Na serikali itatoa shilingi milioni 500 kuboresha vifaa katika jumba la Nyayo ili kupunguza mrundiko wa kutayarisha hati za kusafiri. Kwa mujibu wa hatibu wa serikali Isaac Mwaura, kucheleweshwa kwa hati za usafiri kumetokana na changamoto za utendakazi. Alisema hayo kwenye mkutano wake wa 22 na wanahabari katika eneo la jiji la kiteknolojia la Konza, kaunti ya Machakos. Mwaura hata hivyo alibainisha kuwa serikali imepata vitabu 100,000 zaidi na mashine mbili za ziada kurahisisha shughuli kwenye afisi za uhamiaji.
There is an initial seed capital money of 500 million already given for modernization, and we hope that in the next financial year we shall get the required about 3 billion or so, so that then we start producing our booklets locally. We are expecting 100,000 booklets and 2 machines. I mean, the most important thing is that these are in the pipeline. I may need to confirm to you at a later date whether they have arrived, because they were supposed to be here by end of February. But then that is work in progress, and I'm sure you will see CS Kithure Kindiki launching that in due course. Indeed, yes, there is a huge corruption at immigration. That one, there is no question about it. It's an open secret, and it needs to be stamped out.